Pimbi, fukuza fukuza zimekuwa nyingi. Wasanii sasa wameamua kama unaenda nenda, sisi tunafanya vitu vyetu. Tumeshuhudia hivi karibuni Macvoice amefanya chaka tu chaka mwaka 2025. Tumeshuhudia Mbosso ameachana Diamond Platnumz bila malipo yoyote na amesema ameweka wazi hiyo. Tumeshuhudia Ibra anatakiwa kulipa bilioni 1 ili aondoke Konde Gang. Yammy wamemalizana na Nandy. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa mtazamo wako kutokana na haya ambayo yanatokea, wasanii kuondoka kwenye lebo zao kama ambavyo tumezoea? Sio rahisi ujue kama ambavyo tumezoea, kwa sababu Harmonize alipa milioni 600, Rayvanny alipa zaidi ya B. Ikoje hii?
Sasa mimi nataka tudadavue moja baada ya jingine. Kulingana na research yangu niliyoifanya, tuanzie kwanza kwa Mbosso. Kwanza kwa Macvoice ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuondoka pale Next Level Music. Kwa Macvoice ninachokijua mimi ni kwamba ilianza changamoto Macvoice, simu zake zikawa hazipokelewi na bosi. Yani changamoto ilianza tu, yani akipiga simu haipokelewi, akituma messages na blue tick hazijibiwi, akitaka kuonana na bosi mazingira yanakuwa magumu. Kwa hiyo kulianza namna fulani hivi ya kuto kujaliwa katika lebo. Hali hii iliendelea, Macvoice akaivumilia, akafika stage akajichenga.
Mwenyewe ndo sina mpunga, sina chochote.
Yes, kwa sababu sizingatiwi tena, simu zangu hazipokelewi, message zangu hazijibiwi, kila mtu ananipuuza, ma managers wananipuuza, watu wa pale wananipuuza, hakuna mtu ananizingatia, hata wewe huwezi kukaa. Kwa hiyo kwa Macvoice ninachokifahamu mimi kilimkuta hicho kitu. Sasa alichokosea Macvoice ni kwamba wakati inatokea hiyo situation, yeye alitakiwa kutafuta mtu mkubwa ambaye anaweza kwenda kuzungumza na managers wa pale Next Level Music, ama mtu ambaye anaweza kwenda kuzungumza na Rayvanny mwenyewe ili wa sort out matatizo yao. Lakini yeye Macvoice alichukua maamuzi ya kuondoka tu. Si umeelewa? Kwa hiyo makosa yameanzia hapo. Kwa hiyo hiyo ni sakata la Macvoice ambalo mpaka leo halijapata ufumbuzi. Bado hajapewa mitandao yake ya kijamii, namaanisha Instagram, TikTok na kwingine, Facebook, YouTube hajapewa, vitu vingi hajapewa. Kwa hiyo bado yuko nje ya lebo lakini sio rasmi. Yes.
Kwa Mbosso
Kwa Mbosso kuna mambo mawili matatu. Ingawa mimi kwa Mbosso sina lawama kubwa kwa Diamond. Sina lawama kubwa kutokana na vile ambavyo Diamond amemkuza Mbosso, amemweka kwenye mafanikio makubwa. Lazima tuzungumze, tuweke wazi. Wakati anatoka ya Moto Bendi imevunjika, sio kwamba alikuwa hana mafanikio, lakini ni mafanikio madogo sana. Ukubwa alikuwa nao, lakini ulikuwa hauendani na kipato cha mfukoni mwake. Lakini sasa tunavyozungumza, Mbosso ni moja ya wasanii ambao wana mafanikio mazuri tuna makubwa. Kwa hiyo mpaka kufikia hali yao ya wao kuachana katika stage hiyo, kwangu mimi sina lawama kwa WCB wala Diamond, kwa sababu kile alichohitajika kukifanya kwa Mbosso amekifanya. Tuje kwenye sababu nyingine. Mbosso aliletwa pale na nani? Mbosso aliletwa na Said Fella. Na kwa nilivyosikia mimi ni kama Diamond alikuwa anampa fadhila Fella kwamba kila pata litakaloingia la Mbosso ana mega fungu anampa Mkubwa Fella kama shukrani, kwa sababu aliyemleta pale ni Mkubwa Fella. Ingawa Diamond yeye ndo alikuwa anagharamikia kila kitu, lakini Fella ndo aliyemleta pale. Sasa Fella yuko wapi? Hayupo. Yuko wapi Fella? Tunavyosikia anaumwa, kutokana na fununu tunazozisikia anaumwa. Sasa kama anaumwa, manake aliyempeleka pale ni nani? Ni Fella. Kama hayuko pale Fella, manake automatically kuna vitu lazima vitakuwa havitaenda sawa. Sasa na wewe Dylan umeshikwa mkono na mtu kakupeleka kwenye kampuni fulani, unafanya kazi, ghafla yule mtu yeye akatoweka, akawa hayupo, aidha kwa kuumwa au kufanya shughuli zake zingine. Automatically utapata wakati mgumu kufanya kazi pale, kwa sababu aliyekupeleka pale Hayupo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo mimi zimepelekea kuona kwamba ndo factor ambazo zimepelekea Mbosso kuondoka ama kuachana na WCB kwa njia nzuri. Ni msifu Diamond Platnumz, hakumchaji kiasi chochote cha fedha Mbosso. Huo ni ukomavu wa hali ya juu, kwa hilo lazima tumsifu. Twende kwa Ibra. Ukija kwa Ibra, kwangu mimi naona kabisa ni wazi Harmonize hawezi kumanage wasanii.
Kashindwa.
Kashindwa. Ukiangalia Kili, Chidi, Angela, Country Boy alisaini wasanii wengi sana kwa mpigo, na kati ya wasanii wote aliowasaini kwa mpigo hakuna msanii aliyekwenda mjini hata mmoja.
Kili na Chidi, Angela
Si unanielewa? Lakini wewe inakuwaje wasanii watano wote uliowasaini wameondoka kwa muda mfupi? Aliyebaki ni Ibra, na Ibra kabaki kwa sababu ya udugu. Kama sio udugu, Ibra pale usingemuona. I'm telling you. Kwa hiyo kwa muda mfupi umesaini wasanii watano, wanne ukiachana na Ibra, na wote wameondoka kwa kipindi kifupi. Kuna tatizo pale kwa Harmonize. Si unanielewa? Ukija kwa Ibra, ukiangalia kuanzia dharau, Ibariki, copy and paste na vitu vingine, unamuona kabisa wivu. Unaona kabisa hizi ni jitihada za Ibra, sio jitihada za lebo. Kuna vitu unaviona hizi ni jitihada za Ibra. Hatuoni jitihada za lebo. Hatuwezi kuacha kuisifu lebo. Kupitia ile brand ya lebo, kuna namna pia Ibra anarahisishiwa hata hizo collab ambazo tunazisema. Lakini bado kuna madhaifu yanapatikana katika lebo ambayo yanampelekea Ibra kuto kusimama vizuri. Hizo ni sababu ambazo nimeziona kwa Nandy
na Yammy wake.
na Yammy wake. Walikuja vizuri sana.
The African Princess.
Yeah, na Yammy akakua kwa haraka sana na akawa mkubwa. Alipokuwa amefikia Yammy sasa ni kuanza kutengenezewa mazingira ya kuwa biashara kubwa sasa. I think uwekezaji umekuwa ni changamoto. Kwa sababu ukimuona Nandy mwenyewe hafanyi vizuri sasa hivi. Tangu mwaka umeanza. Mimi sioni, kwa maoni yangu, sioni Nandy akifanya vizuri.
Hivi ile da ilitoka 24.
24.
Hamna ngoma ambayo imeenda tena.
Yes, na ukiacha da kwa mwaka jana, hana ngoma nyingine ambayo tunaweza kusema hii ni heavy. Katoa poa poa tu, hamna kitu.
Oh, watu.
Hamna kitu. So kwa mwaka huu mimi sioni Nandy akifanya vizuri. Hata mwaka jana kabahatisha wimbo mmoja tu, nao ndio umeenda viral. Kwa hiyo naona kama yeye anapata changamoto ya kujitafuta, anawezaje kumsaidia msanii wake ajitafute? Hiyo naiona ilikuwa ni changamoto. Na kwa habari nazozisikia chini ya kapeti, kwa rumors tunasema ama fununu, ni kwamba Yammy alimpata mtu ambaye anaweza kuweka pesa.
Okay.
Yani kuna mtu alijitokeza kwa Yammy anataka kuweka fedha na ni mtu ambaye ni tajiri kweli kweli. Kwa hiyo Yammy akaona ni vyema aende akazungumze na bosi wake Nandy kwamba bana, moja mbili, kwa habari ninazozisikia.
Tajiri hivi na hivi.
So akafikia hatua mpaka ya kuvunja mkataba. Lakini hapo hapo ni msifu Nandy. Ni msifu Nandy kwa namna gani? Iwe inavyosemwa ni kweli, isiwe kweli kwamba ameshindwa kumpeleka sokoni Yammy, amekuwa baili, au inasemwa ameshindwa kuweka fedha, vyovyote vile ambavyo kwenye mitandao watu wanasema, haya yanasemwa kupitia mitandao mbalimbali. Mimi nimemsifu Nandy kwa ukomavu wa hali ya juu. Nandy ameweza kumwachia Yammy bila kuweka mvutano wa aina yoyote. Tulihitaji kumuona Rayvanny naye akimwachia Macvoice bila kuona mvutano wowote.
Rayvanny umeachana kienyeji yenyeji.
Na bado hawajaachana kwa sababu mkataba hujavunjwa. Umeelewa? Kwa kuna uwenyeji. Nilihitaji kumuona Harmonize akimwachia Ibra bila kuleta purukushani yoyote. Kwa hiyo mimi nimpongeze Nandy, ameonyesha ukomavu hali ya juu na yeye ameonyesha mfano bora.
Wapo wanaodhani kwamba pengine labda Yammy anaenda kwa Mbosso kwa sababu ana ukaribu na Mbosso, kuna tajiri si ameweka pesa, kwa hiyo inawezekana wanachukuliwa wote ili kiwe kitu kimoja kikubwa sana.
Inawezekana, hatuwezi jua, Hizo ni habari ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hizo ni rumors, lakini inawezekana kwa sababu walikuwa na bondi nzuri sana Yammy pamoja na Mbosso, na walikuja kufanya vizuri sana. So kama itatokea hivyo litakuwa ni jambo jema, na sisi tunawatakia dua njema. Na mimi nimefurahi the way ambavyo Nandy amefungua nafsi yake kwamba kwa sababu ukikagua Nandy amewekeza pale. Hata kama ni milioni 100 lakini amewekeza, hajaidai.
Anaitwa Pimbi Mzee wa Facts.